Anajua kitu gani anakitaka kwa vizuri bwana, na ana bidii kwenye kazi zake. Nadhani hizo ndio sababu kubwa ambazo zimefanya sisi kufanya naye kazi.
Sawa bana, hongera kwanza, ulimkabidhi gari. Sasa kwenye gari bwana, sorry, lakini kuna mengi, kuna story ambayo tumesikia behind kwamba msanii alinunua gari kwa pesa yake yenyewe, management ikaamua kwa noise na nini. Clear the air, gari ni kweli Abbah alinunua ama msanii mwenyewe alijinunulia?
Mimi nadhani sisi ni wakubwa zaidi kuliko gari, kiukweli. Gari ni kitu kimoja afu kitu kidogo sana kwa watu ambao tuna dreams kubwa kama sisi, lakini pia kitu cha uongo ni kitu ambacho hakijengi kwenye watu positive kama sisi. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kudanganya kuliko gari. Bora ningedanganya kwamba tuna mpango wa kumpeleka platform kwenye awards za Grammy mwaka ujao. Unajua tukadanganya vitu ambavyo vinaweza vikawa vina mantiki, lakini sio gari kudanganya kwamba gari tumempa platform gari and then ikawa kama hivyo. Mimi nadhani we are better than that. Hiyo ilikuwa ni kweli, management imempatia gari kwa sababu ya tunaamini kwenye yeye na vitu kama hivyo.
Sawa
So yeah.
sawa. Kwenye albamu yako ya Revolution, kuna ngoma moja aliimba wa Kenya, mziki wa genge, one of the best song katika albamu yako.
Yes.
Nafikiri kuna kipindi nilikwambia, brother, hii ngoma ni kali kinoma noma.
Sure. Sure.
Eh bwana, kinachofanyika Kenya ni kama kuchangamsha game ya Tanzania kwenye hip hop. Unafurahia kitu ambacho nakifanya Khaligraph Jones kwa kuwapa chachu wasanii wa kibongo bongo?
Nafurahia, nadhani na unajua vitu hivi, hizi ni biashara, unaelewa vizuri eh? Kuna namna nyingi ya kufanya biashara kuwa biashara ya kuuzika vizuri na vitu kama hivyo. So nadhani hata biashara ichangamke, unaelewa vizuri, ili tupate competitions, ili mambo yaweze kuwa makubwa katika njia tofauti tofauti. So nadhani mi I don't take it very serious kwa sababu naamini hata yeye mwenyewe Khaligraph hakuwa very serious about it. Yes.
Okay, sawa. For me nowadays nafahamu kama wewe ni management ya Marioo. Naamini ili swali liko ndani ya uwezo wako.
Sure.
Chino Kidd leo alifanyia interview na one of the best online media.
Yeah.
Alisema kwamba hafanyi kazi tena na Marioo this time. Is it true? Clear there kwamba Chino hamkuonea katika crew ya Bad Nation hivi sasa?
Afanye kazi na Marioo kwa njia gani labda sijajua.
Yaani kwamba sio official dancer tena, yani kwamba ikitokea kama kuna namna ya kushirikiana katika jambo lolote watashirikiana, lakini hawafanyi tena kazi sasa hivi.
For what I know, unajua sisi ni vijana eh? As the days goes tunakuwa na vitu kama hivyo, na mimi Marioo na watu wa management sio watu negative, ni watu ambao tuna support vitu na furaha yetu ni kuona watu wanakuwa wanaenda sehemu nyingine, unajua eh? Platform, I mean, sorry, Chino ni dancer ambaye anafanya vizuri sasa hivi, ana nafasi yake, yuko busy na vitu vyake. Kwa kuligundua hilo, tumeona kabisa kwamba yeye anaweza kufanya vitu vyake mwenyewe binafsi, lakini katika misingi ambayo isichanganye kazi, ikawa siku Marioo ana kazi, Chino naye ana kazi, and then kukawa kuna msuguano. Kwa maana hiyo kuna madancers ambazo wanaweza waka fit, waka replace nafasi nyingine, wakafundishwa chini kina Chino, wakaja kufanya replacement. Chino ni dancer ambaye akishakuwa tayari sasa hivi. Akiwa tena nyuma ya Marioo, Marioo tena atakuwa na roho mbaya akishindwa kumwachia Chino aende. Wala vizuri. Lakini kama ninavyokuambia, sisi wote tunamjua Marioo, tunamjua mimi, ni watu ambao very positive. Tunataka watu wakue. Akiwa nyuma yake atamficha, wala vizuri. Atakuwa hawezi kukua tena. Kesho na kesho kutwa tunataka akina Chino wengine. Kwa hivyo kuna nafasi inabidi watu waachane ili mambo mengine yaendelee.
So
So
Kwa hiyo ina maana bado Chino Kid yuko Bad Nation.
nini
100%. 100%.
hapo hapo kwenye Chino Kid kusimama as the ABBAH management, head of management ya Marioo, ndio mlipropose hiyo kwamba Chino ajitegemee ama alikuja kuomba wenyewe kujitegemea yeye mwenyewe kama mwenyewe? Na the reason, kabla hii story haijakuwepo, tangazo la Marioo kwenye Wasafi Tour, Wasafi Festival limekodiwa nyuma 2 weeks before, I mean. Chino hakuonekana kabisa, alionekana Posh, Daddy Boy, Papi SK, pengine tungetegemea hata kumuona pia, lakini pia ukaribu wa Chino na washikaji zake wakina Posh umepungua sana, so kunatengeneza question marks. Na kabla na hii story pia inawezekana leo kuna dada mmoja mdau sana kwenye social media anafahamika, everyone know about kuhusu yeye, amechapisha jarida kwamba bana za ndani kabisa kwamba kuna misunderstanding tu za familia, ndio maana Chino ameamua kukaa pembeni.
I don't think so. Sidhani hivyo. Mimi naamini kwamba yeye alikuwa na majukumu mengine, na unajua ukiwa na majukumu mengine mara nyingi tunagawana. Wakina Posha wanabakia huku, labda watu wawili wanabakia huku, wengine wanaenda kwa Chino. Unajua zile, ili kutengeneza mazingira ya kazi zote kufanyika.
Maana hiyo hakuwepo kwenye clip kwa sababu alikuwa na majukumu mengine, sio kwa sababu kuna ugomvi au kuna nini au kuna nini, hapana, nakataa. Kwa hiyo na Chino mbona yuko karibu sana na kina Posh? Mimi sijaona Chino kama hayuko karibu na kina Posh.
Yaani hatuoni zile clip tena. Hayo hizo ni comment za watu.
Wewe umeangalia clip amepost jana na juzi?
Ni comment, ni clip ambazo zimerekodiwa muda.
Ah, si hapana. Muda wakati show ya kesho kutwa.
Aba.
Haiwezekani, haiwezekani.
Kuna lebo ambazo kwenye kuterminate mikataba kuna wasanii ambao wanawalipisha na kuna wengine ambao kuna lebo ambazo hazilipishi. Kwa upande wako kwenye lebo ya Abbah Music, vitu gani mnavyoangalia kwenye kuterminate mkataba na msanii?
Unajua mtu akwambia non disclosure agreement. Yaani maana yake hutakiwi kudisclose maelewano kati ya wewe na wasanii. Kuna mikataba aina tofauti tofauti. Unajua Abbah Music is a big label. And na nyinyi mtaona baada ya miezi miwili mitatu kuanza sasa hizi wasanii ambao tutatambulisha vitu ambavyo tutavifanya kwa ukubwa. Kwa hiyo kila msanii atakuwa na makubaliano yake tofauti tofauti. Kuna wengine ili uterminate mkataba inabidi ulipe fidia ya management ilivyo invest kwako kama wanakudai. Kama hawakudai then naachana. Unajua ni makubaliano tu ambayo hata kwenye biashara nyingine ziko. La vizuri bana. So yes, kuna makubaliano mimi na wasanii tofauti tofauti ambayo haimuumizi msanii kabisa. Yes.
Abba, sorry, naomba nimalize na hili kwangu mimi. Abbah Music mwanzoni ilimintroduce Fatuma, I mean artist from ni Mtanzania ambaye mwenye asili ya Uingereza, akaja Jaiva, I mean akaja By the Beast, akaja Mfalme Ninja. Ilivyokuja kuswitch kwenye kubadilika logo ya kutoka logo ya zamani na kuja katika logo mpya, nimeona changes nyingi sana. If Jaiva is a brother, lakini hayuko tena under Abbah Music. Ilikuwaje na hakukuwa na official any report kwamba kuna wasanii ambao wameterminate mkataba? By the way, imekuwaje this time na tuone tena Abba yani kuwasimamia wale wasanii? Hatuna taarifa yoyote. Ni swali ambalo nilikuwa natamani kuuliza muda mrefu sana, ila this time ngoja nikuulize kwa leo.
Biashara inaenda na kuwa, na watu tunaenda tunajifunza vitu day by day. Tuna expand network, tuna expand biashara na kila kitu. Kwa kusema hayo, mimi nimeanzisha lebo yangu ya Abbah Music nimeanzisha rasmi kabisa 2019 2020. La vizuri. Kwa hiyo pale nilikuwa na muda wa kujifunza mimi kama CEO wa label nini cha kufanya na vitu kama hivyo. Lakini right now as I'm talking to you, nimekuwa na experience kubwa ya muziki. Tumesimamisha wasanii wakubwa, unajua tumekuwa tukishirikiana na makampuni makubwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo talking about artists, wale wa mwanzo sifanyi nao tena kazi, niliweka clear. Na kwenye Abbah Music saizi yuko platform peke yake, na platform sasa hivi na miaka naye miwili, mnaofuatilia mnajua tuna miaka miwili sasa hizi tangia tuanze kufanya naye kazi, tangia alipoanza kutoa nyimbo ya Baby. Kwa hiyo nadhani sasa hizi this is a big brand na ina partnership ya watu wakubwa nyuma yake. Kwa vizuri, eh? Kwa kuna vitu vikubwa vya serious vinafanyika katika njia kubwa. So yes, yeah.
Hapa tumalize la mwisho ile hapa. Juzi msanii wako Marioo alihojiwa na kituo cha Wasafi na akazungumza kwamba anajuta kumsaidia Abby Chams. We kama brother, kama meneja wake, kama mtu ambaye upo kwenye lebo yake, ambaye yupo kwenye lebo yako, hatukuona unazungumza lolote. Wewe kama meneja ulivyosikia yale maneno uliyachukulia vipi na una lipi la kuzungumza kwa watu ambao wanaifuatilia Abbah Music?
Okay, hapo hapo kujazia swali, kuna kauli ambayo Marioo alizungumza kwamba atamfanya kitu kibaya. Auoni kama maybe ni kauli ambayo Marioo maybe itakuja kuleta utata, nitafanya kitu kibaya, na watu wengi wameweza kumwataki Marioo kwa sababu wao wameongea kauli ile?
Binadamu, Marioo ni binadamu, anaweza akateleza kuna muda mwingine bila kujua. Unajua mtu ukiwa na hasira kuna muda unaweza ukakosea bila kujua. Kwa mimi naamini alikosea kusema kwamba aliteleza kwa sababu ya hasira. Of course, vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwa upande wake na hali halisi vilimkwaza. Unaelewa vizuri bwana. Hata wewe unajua ukiwa mtu akikwaza katika level kama hiyo ambayo yeye amefikia, unaweza kuongea kitu chochote bila kuwaza. Sisi wote tunamjua Marioo sio mtu wa kuongea, eh? Sio mtu wa hivyo. Kwa nadhani aliteleza kwa hilo. Lakini talking about Abby, mimi siwezi kuzungumza saa hizi kuhusu hilo jambo. Tunaweza tukaliacha tu hewani lika hang and then mimi naamini lishaisha la swala.
Wewe kama manager unaweza sasa ku apology kwa kila alichokifanya Marioo, ama tusubiri Marioo mwenyewe aweze kuomba msamaha kwenye hili?
Tutaona, lakini nadhani sasa hivi leo tuko zaidi kumzungumzia Platform. Platform ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Umesema aliteleza kijana, umesema aliteleza kijana lakini.
Kuteleza kupo, kuteleza kupo, it's okay. Mimi naomba leo mimi naomba msamaha on behalf of Marioo kwamba aliongea katika hali ya hasira, alikwazwa. Unajua hakupaswa kusema vile kwamba atafanya kitu kibaya. Kwa on behalf of Marioo, of management, mimi leo naomba radhi Asamehewe.
Okay, Aba, kwa kumalizia hapo hapo, unakubaliana na hizi stories za kwamba Marioo anapelekeshwa na mapenzi?
Kubwa sana hii.
Unaweza ukaunda maneno yoyote wewe na akaonekana iko hivyo. Mdomo unajua mtu anaweza kuongea kitu chochote ambacho anataka kuongea. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo mtu mzima kama yule hawezi kuendesha bwana. Unaelewa vizuri. Unasema mtu anaendeshwa, mtu ana akili zake, anatengeneza mahiti makubwa, anafanya manini. Hata kama ndio mapenzi yanaendesha watu, lakini hapana, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupinga, unajua eh? Yule ni kijana wangu, nisingependa kuona anaendeshwa na kupotezwa kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo nadhani hawa ni maneno tu ya watu na mentality zao. Huwezi kuwakataza watu kuongea na kupenda kuongea. So yes, the end of the day maisha yanaendelea na
Kuna malipo yoyote ambayo Marioo anayapata kwenye tamthilia ya Kajala pamoja na mtu mwanae?
non-disclosure agreement ni makubaliano ambayo yako nyuma kabisa hayo, huwezi kuongelea kama hivi. So nadhani yeah.
Ila maokoto lazima atakuwepo.
Of course, of course.
Brand yake kubwa hiyo.
Show ile pale.
Yani sio maokoto tu. Marioo ni brand na yuko management, you get it?
Ziwa sana.
Lazima kuna faida ambayo itakuwepo in any way. Vizuri, eh? So mgundue tu kwamba ile ni biashara, ile ni brand, ile ni asset. Popote ambapo utaiona ile asset, jua kabisa kuna makubaliano yalikaa chini, watu wakaongea, wakaelewana, mambo yakaenda.
Maana amepromo ilitembea clip yake.
No matter what. Lakini ndio hivyo ninavyokuambia, ile ni brand. Unapoona ile brand inafanya kitu chochote, maana hajakurupuka. Yaani maana alikaa chini akapangiwa, fanya moja, fanya mbili and then hivyo.
Tunashukuru sana.
Basi tunakushukuru sana brother Abba.
Nashukuru sana jamani eh. Msamaha wangu umepita sio?
Baba, sorry.